Nyingine ya Monaco dhidi ya PSG. Huyu ni bingwa mtetezi wa michuano hii, lakini mwendelezo wake pia unasuasua fulani hivi. Alifungwa goli 3 siku zilizopita dhidi ya Rennes. Maji kupo maji kujaa, ama walikuwa wanajiandaa na hii mechi?
Sidhani kama walikuwa wanajiandaa kwa hii mechi kwa sababu hata kule Ligue 1 wanafukuzia ubingwa wa Ligue 1. Kwa hiyo sidhani kama wana mentality ya kusema eti to slow down kwenye league kwa ajili ya kwenda kufanya kutumia nguvu nyingi kwenye Champions League. Wachezaji wote walikuwepo, Dembele, Kvaratskhelia wote Walicheza, Vitinha, Neves wote walicheza na walicheza vizuri, sema tu walikuwa outplayed na Rennes, wakapata matokeo.
Walikuwepo uwanjani.
Rennes walikuwa wanaitaka game zaidi ya PSG, wakapata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama walikuwa wanacheza wamecheza wamelay low kwa ajili ya kutunza nguvu ya kuja kucheza na Monaco. Game ya Monaco na PSG iko tricky kidogo. Wote kwa sasa hawako kwenye viwango bora kabisa, yani hawako kwenye front foot kabisa yani, kwa sababu ukiangalia Monaco au wanatoka ligi moja, so wote wana japo PSG wako juu zaidi ya Monaco, lakini performance wise ukiangalia hizi timu zote haziridhishi sana. Kwa hiyo ni game ambayo why tricky ni timu ambazo zinacheza ligi moja, kwa hiyo zinajuana. Timu zikikutana kwenye Champions League kutoka ligi moja zinakuwa ngumu kidogo, kwa sababu wanakutana week in week out. Yeah. So itakuwa ni game ngumu. Kwenye swala la uchezaji Monaco wanapenda sana ku stay compact. Ku stay compact then they hit you na transition ama set pieces, that's how they play. Lakini PSG wanakuwa wanapenda ku dominate possession. Kwa hiyo ni game ambayo ya timu ambazo zina let's say milengo miwili tofauti. Kwa hiyo apart from wao kuwa kucheza ligi moja, lakini tutakuwa tunaona timu ambayo inapenda kuzuia sana dhidi ya timu ambayo inapenda kuwa na mpira na kushambulia sana.
Game Time tuonavyo sisi.